Baada ya kumwona Ayubu na mambo magumu anayoyapitia, rafiki zake walinyamaza kimya kwa siku 7 bila kuongea, wakiwa wameketi kwenye majivu, nguo zao zikiwa zimechanwa chanwa na wakiwa wamejipaka mavumbi. Ayubu akiwa mgonjwa akaamua kufungua kinywa na kuanza kuongea, na maneno aliyoongea yalikuwa ni maneno ya kuilaani siku aliyozaliwa. Katika sura ya 3 Ayubu anaongea mambo makubwa matatu. Katika sura ya 3 Ayubu anaongea mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ambalo Ayubu analiongea katika sura ya 3, anailaani siku yake aliyozaliwa. Yaani analaani kuzaliwa kwake. Anaona ni bora asingelizaliwa kabisa. Kwa nini ateseke? Ayubu sura ya 3 mstari wa 3, wa 6 na wa 15 pale anasema, ipotelee mbali siku ile niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu za miezi. Ayubu anailaani siku aliyozaliwa na anajuta kabisa, anaifuta kabisa katika kalenda ya mwaka, mwezi na siku. Yaani hiyo siku aliyozaliwa Ayubu anaifuta katika hesabu za mwaka, katika hesabu za mwezi, yani anaiondoa katika kalenda kwamba ile siku isiwepo kabisa. Anaichukia siku aliyozaliwa kutokana na mateso aliyoyapitia. Lakini jambo la pili, Ayubu anaomba angefia tumboni. Ayubu anaomba angefia tumboni. Kama kuilani siku aliyozaliwa haitoshi, basi anadai ni heri angekufa katika tumbo la mama yake kuliko kuzaliwa duniani, ambapo unaona imeandikwa katika Ayubu 3:11 hadi 13 na 16, anasema hivi: mbona sikufa mimi tokea mimbani? Mbona nisitoe roho papo nilipotoka tumboni? Mbona hayo magoti kunipokea, au hayo maziwa hata nikanyonya? Maana ningelala na kutulia, ningelala usingizi na kupata kupumzika, ama kama kuzikwa, mimba iliyoharibika nisingekuwako, kama wachanga wasioona mwanga kabisa. Maneno haya yanaonesha Ayubu akili yake ilikuwa haipo sawa, kachanganyikiwa kabisa na aliongea vibaya sana. Ndugu yangu, unaposoma maneno ya kitabu hiki cha Ayubu, kuna baadhi ya maneno hutakiwi kabisa kuyafuatisha, hata kama yameandikwa katika maandiko haya matakatifu, lakini maneno haya ambayo Ayubu anayaongea hayatakiwi kabisa kufuatishwa. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu aliyaongea maneno haya akiwa katika upumbavu kutokana na maneno mateso makali aliyoyapitia. Yaani yale mateso aliyokuwa anayapitia yalimfanya aanze kuongea maneno ambayo yalikuwa magumu sana. Ila wewe mwenye neema ya Mungu leo hii, hata upitie magumu vipi, ibariki siku uliyozaliwa. Bariki tumbo ulilokaa, tumbo lililokuzaa na kifua kilichokunyonyesha. Mbariki baba yako aliyekuleta duniani. Wabariki wazazi, ibariki siku uliyozaliwa. Usije ukailani siku uliyozaliwa wala kujuta kwa nini ulizaliwa. Lakini jambo la tatu katika maneno ambayo Ayubu anayaongea, Ayubu anaonesha wazi tatizo lilipo na linalomtatiza. Anaonesha kwa nini Ayubu anayaongea maneno haya. Ni katika Ayubu 3:26 pale anasema hivi: mimi sioni raha wala situlii wala kupumzika, lakini huja taabu. Anasema haoni raha Ayubu. Tena anasema Ayubu hapati kutulia, yani hana wakati ambao anaweza akatulia, hana usingizi, anaweza kupumzika. Ayubu anaongea maneno haya akimaanisha kwamba hana furaha wala utulivu wala raha wala mapumziko, lakini anateseka tu. Huu ni mstari mfupi sana, lakini ana maana kwamba yeye kila sekunde iliyopo mbele yake ni mateso tu. Hakuna muda anasema sasa afadhali nipumzike, no. Hakuna muda anasema sasa hivi at least kidogo mateso yamepoa, yani muda ambao vile vidonda vinapunguza kuuma, au anaona kama at least sasa hivi ana afadhali. Hapana, anaumia muda wote, anateseka muda wote. Yeye ni mtu wa taabu na maumivu. Sasa kama wewe unaona unateseka sana, jifunze kwa Ayubu. Hakukosea kwa Mungu wala kwa watu, ila anapitia mateso makali kuliko hata waliokuwa wanatenda dhambi kila siku. Na baada ya maneno yake magumu aliyokuwa anayaongea pale, marafiki zake walipokuwa wanayasikia yale maneno aliyokuwa anayasema Ayubu, ndipo ikabidi marafiki zake wamkatishe kuongea, wamnyamazishe asiendelee na maneno yale. Katika hao marafiki wa Ayubu, wa kwanza kabisa aliyemkatisha Ayubu kuzungumza kwa yale maneno alikuwa ni Elfazi Mtemani. Kwa nini Elfazi alikuwa wa kwanza kuongea? Ni kwa sababu Elfazi alikuwa na umri mkubwa kuliko marafiki wengine wote wa Ayubu. Na hapo inaonyesha kuwa hao marafiki wa Ayubu walielewa nafasi zao kila mmoja. Ni nani mkubwa kati yetu? Hawa jamaa wanaonekana ni watu wenye elimu kubwa kwa wakati wao, hata kimaongozi wako vizuri. Vijana, msipende kutangulia kuongea ninyi wakati kuna wakubwa miongoni mwenu. Hata kama una mawazo mazuri sana, wape nafasi kwanza wakubwa zako waanze kuzungumza, itafika wakati na wewe utaongea. Sasa kabla ya kuanza kusikiliza ushauri na mausia ya Elifazi Mtemani, hebu kwanza tumfahamu vizuri huyo Elifazi Mtemani ni nani. Alafu ndipo tuanze kuyaangalia maneno na ushauri wake kwa Ayubu. Tuanze kumwangalia sasa kwanza huyo Elifazi Mtemani ni nani. Elifazi Mtemani, yaani jina lile la Elifazi lina maana kwa Kiebrania lililobeba tafsiri ya Mungu ni dhahabu safi. Yaani maana ya Elifazi Mtemani, yani salile neno Elifazi, tukichukua neno Elifazi ni neno la Kiebrania ambalo lina tafsiri ya kwamba Mungu ni dhahabu safi. Kwa hiyo bwana Elifazi alikuwa na jina zuri sana kwamba Mungu ni dhahabu safi. Lakini kwa tafsiri nyingine ya neno hilo Elifazi lilikuwa lina maana kwamba Mungu ni nguvu zangu. Yaani Elifazi ilibeba maana ya kwamba Mungu ni nguvu zangu. Tunaposema Elifazi Mtemani, Elifazi Mtemani, neno Mtemani sio jina bali ni jamii ya watu, mfano wa kabila fulani hivi, yani Watemani walikuwa ni watu wa jamii fulani hivi. Kwa tunasema Elifazi Mtemani, ili neno Mtemani ni neno ambalo linaonesha asili ya anakotokea huyo Elifazi. Yani ni sawa na mtu akasema Vincent Mbena au Mwakisyala Mnyakyusa. Hivyo Elifazi Mtemani ilikuwa inamtambulisha ya asili alikotoka, eneo, jamii ya watu wa eneo alikotoka. Sasa hebu tuone alipotokea huko Utemani. Alitokea huko Utemani. Utemani ni wapi? Temani lilikuwa ni eneo au mji uliopatikana katika nchi ya Edomu. Temani lilikuwa ni eneo au mji uliopatikana katika nchi ya Edomu. Tunaposema nchi ya Edomu inamaanisha ya kuwa ile nchi iliyoasisiwa na Esau. Kumbuka Esau alikuwa ni mtoto Kumbuka Esau alikuwa na mtoto aliyeitwa Elifazi na mjukuu wa Esau aliitwa Temani. Hivyo huyo Temani ndiye aliyekuwa baba wa Watemani wote katika taifa la Edomu. Kwa hiyo tunaona sasa kumbe Esau alikuwa na mtoto anaitwa Elifazi na Elifazi alikuwa na mtoto anaitwa Temani. Kwa hiyo Temani alikuwa ni mjukuu wa Esau au mtoto wa Elifazi ambaye ndio mjukuu wa Esau. Sasa huyo Temani ndiye aliyekuwa baba wa Watemani wote katika taifa la Edomu. Sasa hapo ukisoma katika Mwanzo sura ya 36 mstari wa 10 hadi wa 11 utapata mwanga ambapo anasema hivi: haya ndiyo majina ya wana wa Esau: Elifazi mwana wa Ada mkewe Esau. Yani jina la mtoto wa kwanza wa Esau anaitwa Elifazi, ambaye mama yake anaitwa Ada mkewe na Esau. Lakini Reueli mwana wa Basemati mkewe Esau. Na wana wa Elifazi ni Temani na Omari na Sefo na Gatamu na Kenazi. Kwa tunaona Temani alikuwa ni mwana wa Elifazi.
Hivyo huyu Elfazi tunayemwongelea hapa, rafiki wa Ayubu, anatokea huko Edomu kwa jamii yao Watemani. Kwa hiyo inaonyesha hili kabila la Watemani likaja likawa kubwa. Kwa hiyo na huyu Elfazi naye akaja akazaliwa akapewa jina la Elfazi. Elfazi ni miongoni mwa mababa wa taifa la Edomu. Sasa hebu tuone jamii ya Watemani walikuwa ni jamii ya watu wa aina gani? Tushajua sasa huyu Elfazi anatokea katika jamii ya Watemani. Sasa tuone sasa hii jamii ya Watemani walikuwa ni watu wa aina gani? Jamii ya Watemani ilikuwa ni watu waliosifika kwa hekima na ufahamu. Yaani hao Watemani walikuwa ni watu wenye hekima na ufahamu wa miaka ile. Kulikuwa hakuna watu wenye ufahamu na hekima kubwa kama hawa Watemani. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 49 mstari wa 7 anaongea hivi. Yeremia 49 mstari wa 7 anasema hivi: habari za Edomu, Bwana wa majeshi asema hivi, je, hapana hekima katika Temani? Mashauri yamewapotea wenye busara? Je, imetoweka hekima yao? Hii inaonyesha jamii ya Watemani ni jamii iliyokuwa na watu wenye hekima, welevu na busara ya hali ya juu. Miaka iliyoendelea sana hekima ilipoondoka huko Temani, Mungu anauliza ipo wapi ile hekima ya Watemani? Hivyo watu hao walikuwa na busara na hekima ya hali ya juu, ni watu wenye ushauri mzuri. Kwa habari ya ufahamu, hapo ndipo palikuwa pahali pake. Unaweza ukaongezea andiko lingine la Obadia 8 hadi 9 pale, ukaona Watemani kuwa kwa jinsi ambavyo wanaongelewa kwa hekima na ufahamu wao. Sasa tukirejea kwa Elfazi huyu rafiki wake Ayubu, yeye alikuwa ni mkubwa kiumri kuliko wenzake. Pia Elfazi alikuwa amejaa busara na hekima ya hali ya juu kama ilivyo kawaida ya watu wa nyumbani kwao huko Temani. Elfazi anakuwa mtu wa kwanza kati ya wale marafiki wa Ayubu kufungua kinywa na kuanza kuongea na Ayubu. Yeye anaongea katika sura ya 4 na sura ya 5 pale katika Ayubu, ambapo maandiko yanasema Elfazi akajibu akisema. Hapa tunaona anapoongea neno akajibu, inaonyesha Elfazi speech yake alikuwa anajibu kile ambacho Ayubu ameanza kukizungumza. Alikuwa ana crash, kucrash yani anakatisha au anapangua yale ambayo Ayubu alikuwa anayaongea katika ile sura ya 3, ambapo tumeona maasilimia kubwa ya Ayubu aliyokuwa anayaongea yalikuwa ni mambo ambayo si mazuri katika masikio ya walio wengi, na katika uhalisia hakuwa anaongea vizuri Ayubu. Kuilani jambo siku ya kuzaliwa si jambo zuri, kwa maana hakuna mtu ambaye amezaliwa duniani asiye na sababu au kwa bahati mbaya. Kwa anapoilani siku ya kuzaliwa, hata mimi naungana nao marafiki wa Ayubu kwamba Ayubu alikosea kabisa kuilani siku ya kuzaliwa, wala kuifuta wala kujuta kwa nini alizaliwa. Maana Ayubu alijuta kwa nini alizaliwa. Kwa hiyo na penyewe hapo siungani na Ayubu katika hilo. Umeona? Sasa hapa Elfazi anaipangua hoja za Ayubu na kuanza kusema hoja zake na kumshauri. Kiukweli Ayubu aliongea vibaya na hakuwa sahihi katika maneno yake kama nilivyoongea hapa. Hivyo Elfazi anamjibu Ayubu, na katika majibu ya Elfazi kwa Ayubu tunapata kuona mambo kadhaa hapo, kama mangapi? Mambo saba. Tunapata kuona mambo saba katika speech ile ya Elfazi ambayo anamjibu Ayubu katika sura ya 4 na ya 5 pale tunapata mambo kama saba. Jambo la kwanza kabisa, Elfazi anamkumbusha Ayubu alipotoka. Anamkumbusha Ayubu alipotoka. Anamwambia aliwatia moyo wengine, kwa nini yeye anakata tamaa? Wewe uliwatia moyo wengine, iwaje leo wewe unakata tamaa Ayubu? Kwa hiyo anamkumbusha Ayubu, anamuonyesha Ayubu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Ulitoka wapi? Katika Ayubu 4:4 hadi 5 anasema hivi, maneno yako yamemtegemeza huyo aliyekuwa anaanguka, nao umeimarisha magoti ya wanyonge. Lakini sasa yamekufikia wewe, nawe wafa moyo, yamekugusa nawe wafadhaika. Anamuonyesha Ayubu, wewe leo unafadhaika wewe. Anamtaka Ayubu asikate tamaa.
Wala asiwe mnyonge. Sasa afanyaje? Ayubu afanyaje? Sasa hapa ndo tunaenda katika jambo la pili katika ushauri wa Elifazi. Elifazi anamkumbusha Ayubu katika dini na Mungu wake ambaye anamtumikia, kuwa Mungu ambaye anamtumikia hawezi kumwangamiza asiye na hatia. Kwamba huyo Mungu ambaye tunamtumikia hawezi kumwangamiza mtu asiye na hatia. Ayubu 4:7-8 anasema hivi, kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia? Au hao waelekevu wakakataliwa mbali wapi? Kama mimi nilivyoona, na hao walimao maovu na kupanda mazala huvuna hayo hayo. Kwa hiyo Elifazi anamuonyesha Ayubu kwamba mimi niliyoyaona hakuna mtu mwenye haki akakataliwa na Mungu au akaangamizwa. Hapa Elifazi anatumia hekima yake kumuelezea Ayubu kuwa wewe Ayubu una makosa, ndo maana umekutana na haya makubwa na matatizo haya. Kwa hiyo sasa anamshauri Ayubu atubu. Hii inamaanisha Ayubu atafakari sana sehemu alipomkosea Mungu. Ayubu aangalie amemkosea Mungu wapi. Sasa tuendelee. Jambo la ngapi hapa? Jambo la nne, jambo la tatu, Elifazi anamtolea Ayubu methali na misemo ya wakati ule ya wahenga kuhusu yaliyopita. Ukisoma pale anamwambia Ayubu kuwa simba mzee anakufa njaa kwa kukosa kwake mawindo, kwa sababu meno yake yamefanya nini? Meno yake yamenanilia, yamechoka. Kwa hiyo anakufa njaa kwa sababu anakosa mawindo. Nani simba mzee? Kwa nini anamwambia hivyo? Haya ni maneno ya hekima au methali za kipindi kile, misemo ya kipindi kile. Kwa hiyo Elifazi inaonyesha hata nini fasihi yake ilikuwa nzuri sana. Alikuwa lugha yake imekamilika, ni anajua namna ya kucheza na maneno na kutumia lugha kwa fasaha. Anatumia methali na misemo kumpa Ayubu mifano ya wakati ule. Ni sasa na mtu saizi anakuletea habari za wahenga, unakumbuka hata wahenga walisema hivi, anakuletea mambo fulani fulani ya Kiswahili pale katika kukufanya ukae vizuri katika kufahamu na kusikia na kuelewa. Lakini jambo la tano, Elifazi anamwadisia Ayubu jinsi Mungu alivyomuonyesha katika maono na njozi kuhusu haki. Anamwelezea sasa jinsi ambavyo Mungu anakuwa anamuonyesha yeye Elifazi kuhusiana na haki katika maono na njozi za usiku, kuwa mwanadamu hawezi kuwa na haki kumzidi Mungu. Elifazi anamwelezea Ayubu kuwa mwanadamu hawezi kuwa na haki kumzidi Mungu. Hivyo Ayubu akisema hajakosea inamaanisha yeye anamkosoa Mungu. Sasa wewe hujakosea inamaanisha unamkosoa Mungu, wewe hujakosea. Kwa hiyo anamuonyesha kwamba yani Mungu ana haki kuliko mwanadamu. Sasa ukijiona kwamba una haki inamaanisha Mungu unamkosoa Mungu. Umeona mambo ya Elifazi hayo, kuwa Ayubu ana haki ila Mungu ndio anamuonea. Kwa hiyo nataka kutuonyesha kwamba Mungu anakuonea wewe. Mungu anakuonea. Hivyo Elifazi anamwambia kuwa aliulizwa swali katika hayo maono aliyoyaona, je, mwanadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Katika hayo maono anaulizwa, je, mwanadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Sasa jambo lingine hapa, jambo la sita sasa ili hapa ni kwamba katika sura ya 5 Elifazi anaendelea hapa na anamuelezea shuhuda alizoziona katika umri wake. Kumbuka Elifazi alikuwa ni mkubwa. Anamwambia kuwa hasira ya wapumbavu ndiyo inayowaangamiza. Hivyo Ayubu, kumbuka, alikuwa na hasira kwa mambo ambayo aliyapitia, kwa alikuwa na hasira na uchungu. Hivyo Elifazi anamuelezea sasa kwa jinsi ambavyo maisha yake aliyoyaishi duniani, anaelewa kabisa na ameshuhudia jinsi hasira ambavyo inawaangamiza watu wapumbavu. Hivyo Elifazi anamuelezea kulingana na uzoefu na aliyoyaona. Alafu jambo la saba, Elifazi anahitimisha kuwa Ayubu amshukuru Mungu kwa kuwa anamrudi, yani kumrudi inamaanisha kumuonya. Hivyo kupigwa kote kule kwa Ayubu ni Mungu anamuonya kuwa mwenendo wake sio mzuri. Kwa hiyo Ayubu amshukuru Mungu. Umeona? Sasa haya ni mambo ambayo Elifazi anamshauri Ayubu. Ukisoma katika zile sura mbili, sura ya 4 na ya 5, unapata haya mambo ambayo nimekuorodheshea haya kwa ufupi kuonyesha anayomshauri Ayubu. Sasa hebu tuende tukauchambue huo ushauri wa Elfazi, tuone na Elfazi anakosea wapi, anamkosea wapi Ayubu kwa kumshauri hivyo. Jambo la kwanza, makosa ya ushauri wa Elfazi. Jambo la kwanza, huyu bwana ni mwenye hekima sana. Lazima tulielewe kwamba Elfazi alikuwa na hekima sana, na kila alichokizungumza Elfazi alikuwa yupo sahihi kabisa kwa 100%, isipokuwa tu aliyazungumza kwa mtu asiye sahihi. Kumbe unaweza ukamzungumza vitu sahihi kwa mtu asiye sahihi na ukawa umekosea. Lazima ujue kuzungumza vitu sahihi kwa mtu sahihi. Vitu alivyovizungumza vilikuwa sahihi, lakini si kwa Ayubu. Kwa Ayubu hakuwa sahihi, ingawa alikuwa anaongea vitu sahihi, lakini kumzungumzia Ayubu hakuwa sahihi. Hii inaonyesha kuwa yeye alikalili baadhi ya mambo mengi, kuwa ukiona jambo lipo hivi basi ujue lazima tatizo liwe hivi. Hiyo ndio kukalili, kwa kwamba ukiona hivi basi ujue mambo tatizo linakuwa liko hapa. Na hapo naomba nikazie kidogo kuwa si kila unayemuona anapitia jambo fulani basi tatizo lazima liwe kitu fulani. Hiyo sio kanuni, kwamba ukiona mtu anapitia hivi basi tatizo litakuwa sehemu fulani. Ukiona wewe una tabia hiyo, jua kabisa upo kwenye kundi la hekima ya Elfazi. Lakini jambo la pili katika ushauri wa Elfazi, tunaona makosa aliyokosea Elfazi katika ushauri wake. Anatumia mifano na misemo. Ndugu zangu, mifano ni mizuri na misemo ya wahenga inatufunza mambo mengi, lakini haiwezi ikasimama kama mwisho wa hekima ya Mungu. Yaani hekima zote haziwezi zikawa mwisho wa hekima ya Mungu. Hata kama kuna watu wenye hekima wana misemo ya hekima fulani, lakini hekima zao haziwezi zikasimama kama ndio mwisho katika hekima ya Mungu. Pia hiyo misemo na nahau hazichukui nafasi ya neno la Mungu. Yaani ukileta methali, hekima nini ni sawa katika mahali pake, lakini hazichukui nafasi ya neno la Mungu. Misemo yetu sisi na nahau zetu sisi zinajengwa hasa katika neno la Mungu. Na muelewa Elfazi, kipindi hicho wao hawakuwa na maandiko yoyote yaliyomwelezea Mungu. Hivyo hekima zao ziliwasaidia kiasi fulani kumfahamu Mungu. Ila kwetu sisi leo tuna kila kitu tunachopaswa kuwa nacho ili tumjue Mungu. Wao walikuwa hawana maandiko kama sisi, lakini sisi tunao kila kitu. Kwa hiyo tukishindwa ni sisi tu. Na mfano mzuri tuna Biblia na mafundisho ibadani. Umeona? Haya yote yanatufanya sisi tumjue Mungu. Na mitandaoni watu wanafundisha neno la Mungu kwa usahihi, na pia sisi tunapata bahati nzuri, tunayo hazina ya kanisa hapa. Tunapata neema ya kujua ukweli wa neno la Mungu. Lakini wakina Elfazi wao hawakuwa na hizo zana, hivyo waliweza kutumia hekima zao katika kumfahamu Mungu na ziliwasaidia kwa kiasi fulani, lakini si ndo zilikuwa kila kitu hizo hekima zao. Hivyo Elfazi aliamini misemo ya wahenga zaidi. Na unajua asili ya huko alikotokea, huko Temani huko, walikuwa ni watu wahenga wale wenye hekima, walikuwa wanaamua mambo kwa hekima, hekima sana. Kwa hiyo waliamini hekima yao ndio iko topu, lakini kuna baadhi ya sehemu hekima ya kibinadamu ina mwisho wake. Hekima ya kibinadamu inayo mipaka yake. Lakini jambo lingine, Elfazi aliziamini sana ndoto na njozi pamoja na maono. Na hapa naomba niweke mkazo ndugu zangu, Mungu akitaka kusema na wewe atatumia neno lake zaidi. Hivyo jitahidi sana kujua neno la Mungu, wekeza sana katika kujua neno la Mungu kuliko ndoto na njozi. Si kila ndoto itakupelekea maana unayoizani. Alafu Mungu ni muwazi. Ikiwa anataka ujue jambo fulani, kwa nini akufumbe? Kwa sababu Mungu anataka wewe upate ujumbe fulani. Mungu anataka wewe ujue sehemu fulani. Kwa nini Mungu akupe mafumbo? Akupe shida sana kujua wakati anataka ujue? Kwa hiyo Mungu huwa anaongea wazi kupitia neno lake, kupitia maandiko, kupitia Biblia. Ila na siku hizi sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wanapambana sana kujua ndoto kuliko kujua neno la Mungu. Unakosea. Tafuta kujua sana neno la Mungu kuliko kujua ndoto. Neno la Mungu ndio kila kitu. Na kama Mungu amekupa ndoto, basi itafsiri hiyo ndoto kupitia neno la Mungu. Kama huna neno la Mungu, hata ukiwa na ndoto Hata ukiwa na ndoto huwezi ukaijua kama vile ambavyo Mungu anataka ujue, kwa sababu huna msingi. Kwa kama huna neno la Mungu, jua hata Mungu kuongea na wewe ni kazi, kwa sababu Mungu ili aongee na wewe anaangalia msingi wa kwako wewe ulionao wa neno la Mungu, afu Mungu anaanza kuongea na wewe kupitia ule msingi ulionao wa neno la Mungu. Hivyo kama mtu ana neno la Mungu liko chini sana, basi kumsikia Mungu katika mambo ya njozi, ndoto, maono itakuwa ni ngumu sana. Wekeza katika nini? Wekeza katika kujifunza neno. Alafu kuweni makini sana na hizo ndoto, na hao wanaojiita watafsiri ndoto, kuweni nao makini sana. Elfazi alipata maono sahihi ya Mungu, ila aliyatumia vibaya kumchalazia Ayubu. Maono yake yalikuwa mazuri, lakini kumchalazia Ayubu anayatumia vibaya maono yake. Na kama mke wa Pilato vile, mfano mwingine, mke wa Pilato anapata ndoto nzuri tu kwamba Yesu hana hatia, lakini anamtuma mumeo kuzuia Yesu asisulubiwe msalabani. Hasa akizuia Yesu asisulubiwe msalabani, anakuwa tayari, yani yeye ndio kipingamizi cha kwanza cha wokovu. Maana ya ndoto, elewa maana ya ndoto, najua inakutaka ufanye nini. Si kila ndoto ina maana hiyo ambayo unafikiri unayo. Ijenge katika msingi wa neno la Mungu. Kwa hiyo Elifazi aliamini ndoto na akawa anazitafsiri zile ndoto pasipokuwa na uelewa sahihi wa yale maono. Jambo la nne kwa Elifazi, alimpa Ayubu uzoefu. Uzoefu kulingana na umri wake na maisha aliyoyaishi. Kwa alimpa Ayubu uzoefu wake. Na hili jambo ni la hatari sana, kwa kuwa yeye aliishi maisha marefu mno, aliishi muda mrefu, anafikiria aliona mambo yote. Si kweli. Kuna wale waliookokaga zamani wanajiona kama umemaliza. Ndugu zangu, bado tupo duniani. Usijifanye unajua kila kitu. Hii usijifanye unajua kila kitu. Tupo bado duniani. Hii ni mbaya sana. Hii ni mbaya sana. Ni vizuri, kuna msemo unasema ni vizuri kujua vitu vingi, lakini si vizuri kujua kila kitu. Elifazi anamuonesha Ayubu kuwa yeye ameona kila kitu, atamwambia nini? Ameona yote, atamwambia nini? Hasa mwisho Elifazi anamuonesha Ayubu kuwa Mungu ndiye anayemwadhibu. Hivyo amshukuru Mungu kwa kuadhibiwa. Nataka niseme kitu kingine kwamba si kila mtu aliye katika mateso anaadhibiwa na Mungu. Ukiwa na mtazamo huu utakuwa unawakosea sana watumishi wenzako na utakuwa unawakosea sana watu wengi. Siku moja wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, yule kipofu aliyemuona alizaliwa, tangu anazaliwa alikuwa ni kipofu. Je, alimkosea nini Mungu mpaka akazaliwa kipofu? Au wazazi wake walimkosea nini Mungu kiasi cha kupelekea mtoto wao akazaliwa kipofu? Wao walijua kuwa lazima kuna kosa sehemu. Ila Yesu aliwaambia wazazi hawakukosea kwa Mungu, wala yeye hajakosea kwa Mungu, ila Mungu ndiye kafanya hivi kwa utukufu wake. Usihukumu wengine. Hivyo kwa hotuba hii ya Elifazi kwa Ayubu bado inaonyesha kiwango chake cha kumjua Mungu kipo chini sana. Kiwango cha Elifazi cha kumjua Mungu kipo chini sana. Na hapo ndipo naposema kumjua Mungu hakuna umri, wala hakuna umri wa kuishi, wala hakuna umri wa kuokoka, ni kutulia katika neno lake. Sasa labda tuangalie kitu kingine hapa. Kwa nini labda kiwango cha Elifazi cha kumjua Mungu kilikuwa kidogo ingawa hekima yake ilikuwa kubwa? Kiwango cha Elifazi kumjua Mungu hakikuwa kikubwa kwa sababu ya misingi ya sehemu waliotokea ilivyowekwa. Kumbuka kwamba hawa Watemani walikuwa ni uzao wa Esau. Sijui unanielewa. Kumbuka Watemani walikuwa ni uzao wa Esau. Na tunajua Esau alikuwa si mwaminifu kwa Mungu, alikuwa ni mkaidi, hakuwa anajali chochote kuhusu Mungu. Biblia inasema Esau alikuwa muovu tu ambaye hata kuisamini haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa chakula. Kwa alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni mtu asiyejelanda sana katika masuala ya Mungu. Kwa hiyo msingi aliojenga kuhusiana na Mungu kwa kizazi chake haukuwa mzuri. Ndio maana hawa hiki kizazi kingine kinachofuata cha Watemani au kizazi cha Waedomu hawakuwa ni watu wa kumjua Mungu Ndio maana hata taifa la Edomu lilikuwa ni taifa linalopambana sana na kupigana na Israeli, na Mungu mara nyingi alikuwa analiadhibu kwa sababu kiwango chao cha kumjua Mungu na misingi yake haikuwa sawa sawa. Hata kama walikuwa na hekima kubwa sana, lakini misingi yao ya kumjua Mungu haikuwa sawa kabisa. Na tunaona katika maandiko nani, Isaka baba yake Esau anamwambia Esau kwamba usioe wa Kanaani, lakini tunaona mama yake Elfazi alikuwa ni Mkanaani. Mama yake Elfazi alioa, alikuwa ni Mkanaani, alioa wanawake wa Kikanani, wanawake wa kipagani, akazalisha hao hiki kizazi cha kina Elfazi na kina nani. Kwa hata kiwango cha kumjua Mungu wa kina Elfazi wamepambana sana kumjua Mungu, lakini misingi waliotokea haikuwa na wasapoti katika kumjua Mungu, ilikuwa ni misingi mibovu kabisa. Umeona? Hivyo basi niseme kwamba hekima na kumjua Mungu ni vitu viwili tofauti. Makanisani leo tunatafuta watu wenye hekima, lakini tafakari pia tutafute na watu wanaomjua Mungu. Mara nyingi tunawapa watu vyeo kwa sababu ya hekima zao, lakini hekima zao pia hazitoshi pekee kumjua Mungu kama hawatajibidisha wao wenyewe katika kumjua Mungu. Tafuta sana kumjua Mungu. Hasa ninaomba kwa leo tukomee hapa, ila tutaendelea sehemu ijayo kuwaona marafiki wa Ayubu mmoja mmoja, kama tulivyomwangalia leo Elfazi, tutawaangalia na wengine na hekima zao na ushauri wao. Alafu tutamwangalia Ayubu pia naye katika kujitetea kwake na kulalamika kwake na mapungufu yake. Alikuwa na mapungufu pia Ayubu. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Kama hujasubscribe channel hii, basi subscribe sasa ili usipitwe na mambo haya mazuri. Share kwa watu wengine ili wazidi kujifunza zaidi na zaidi katika channel hii. Kwa wanaotaka kutoa sadaka, namba zetu ni hizo hapo. Wanaotaka maombi na maombezi, basi tumia namba hizo hapo pia. Wanaotaka ushauri wa kimungu katika mapito yao, basi namba hizi ni hizi hizi pia. Pia wale watumishi wanaotuhitaji kihuduma, namba ni hizi pia.